Almu'min kaljamalil anifi idha nqida inqada wa idha stunikha ala sakhratin istanakha walau kana alladhi yaquduhu waladan saghira. Qala al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adhahum a'zamu ajran min alladhi la yukhalitu an-nasa wala yasbir ala adhahum. Wa qala aidan khadimul qaum sayyiduhum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi walhamdulillah wa bihi thiqatuna wa nasta'in wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadhara hii tukufu, yule Ashraf Chenda aje akae hapa. Katika hadhara hii tukufu akae hapa. Akikaa kule nyuma anaisumbua akili yangu. Lakini niwaambie wazee wote wa Chenene, wa kiume na wa kike, lakini pia nikumbushe nafsi yangu pamoja na kuwataka mabwana wakubwa hawa waliohifadhi Qur'ani, hiki kilichotendwa dakika chache hapa, haka kampangilio haka, huu utaratibu ambao huyu kijana amekuja akamnong'oneza baba yake, huyu MC wa chini akaja akamnong'oneza baba yake ambaye ndio MC wa juu, alafu na baba yake akakubali. Hiyo ndo maudhui katika hadhara yetu hii. Ndugu zangu, almu'minu kaljamalil anifi, Idha nqida nqada wa idha stunikha ala sakhratin istanakha walau kana alladhi yaquduhu waladan saghira. Kushirikiana na watu na kuvumilia changamoto zao ndio utaratibu na mwenendo wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ndio maudhui yetu. Kushirikiana na watu na kuvumilia changamoto mbalimbali zinazotokana na wao. Huu ndio utaratibu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama wewe utakuwa haushirikiani na watu na utakuwa hauvumilii changamoto zinazotokana na wao, hautofanikiwa. Ndugu zangu, vikao viendelee kama hivi. Kwa nini? Kuna makubwa sana. Bwana mmoja yeye kawaida yake katika zile zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye ukisoma tarikhi pia alikuwa anaenda weka kinyesi pale kwa nani? Asante. Sasa ibaki hivi hivi, alikuwa anakitengeneza nyumbani kwake ndo anakipeleka pale, au alikuwa anaenda kukitengenezea pale pale? Hiyo ni kesi nyingine, lakini almuhimu alikuwa anaenda kuweka kinyesi pale. Lakini anaenda kuweka kinyesi kwa nani? Huyo mtu ana daraja gani? Daraja yake ikoje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huyo bwana daraja yake ikoje? Yaani mtu anachukua uchafu, anatengeneza kitu kichafu, aweka pale kwa Mtume. Huyu Mtume Muhammad daraja yake ikoje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini huyu alichokifanya, akitoka anakichukua kile kinyesi, anazoa ule uchafu, hapeleki kwa yule alienda kukitengeneza pale, na anamjua. Sijui kama nitaeleweka leo. Anamjua aliyefanya kazi ile. Mwalimu Alhadi, kuwa makini alafu usilale. Yaani kuwa makini alafu usilale. Ukilala utajikuta umewekwa kwenye pipa na lile pipa limesafirishwa, alafu watu wengine watakaa hapa. Anamjua aliyepeleka uchafu ule ni nani. Mtume akizoa hampelekei, hamrudishi kule, anatafuta sehemu stahiki ya kifaa kile ndo anakipeleka kule, sehemu stahiki ya kile kifaa.
Yule bwana siku moja akapata maradhi, ilishindikana kwenda kazini. Naeleweka kweli? Naeleweka eh?
Naeleweka.
Alipata maradhi akashindwa kwenda wapi?
Kazini.
Unapajua? Basi kazi haikutendeka. Lakini Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
alimfuata mpaka nyumbani kwake kwenda kumjulia hali. Shika, naeleweka?
Naeleweka.
Almu'min kal jamalil anifi idha nqida nqada. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'adhamu ajran. Mtume kama asingezivumilia hizi, asingeliwapata wale. Alhadi haunijui tu, lakini nakwambia ukilala umetuangusha sote. Alizivumilia zile changamoto, yani kiasi alivyovumilia kwa uvumilivu ule, kwa maadili yake mema yale, na wale watu wenye changamoto wanaumwa, wanafanya nini, wale wanaoleta hii, lakini anakwenda anaenda kuwajulia hali. Pamoja na haya anakwenda kuwajulia hali wale watu waliokubali Uislamu, na aliwavuna wao, wakao ndo vuno lake. Lakini lile vuno sababu yake ni uvumilivu na ile maadili bora aliyokuwa nayo Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mswalie Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana mmoja alitaka amuue Mtume, mnajua hizi habari. Alitaka amuue Mtume, lakini ikashindikana, akawa chini. Maana lolote analotaka kulifanya Mtume lawezekana, ana uwezekano wa kumkatakata. Haya, Mtume akamwambia, na wewe mayamnauka minni, nani atakaye kutetea wewe? Wewe ulitaka uniue, imeshindikana, nimekukamata sawa sawa. Ha, nani atakutetea? Akamwambia hakuna. Ambia haya, nenda zako salama. Yule bwana alisilimu. Yale maneno aliyoyasema yule bwana baada ya kusilimu, kasida hii aliyoiimba bwana huyu asema, laisa li wajhun nuqaddimuhu ghaira Taha. Nafahamika? Laisa li wajhun, wajhun, alafu kule nyuma kuna laisa li wa laisa, alafu kuna wajhun. Hii wajhu utaitazama ni nini, alafu huko iko katika siaki gani? Ukishaipata hiyo ndo utaona huyu aliyetengeneza kasida hii Mtume alikuwa na thamani kiasi gani kwake yeye? Ng'ombe ana uso? Ng'ombe ana uso hana? Mbona hamunielewi watu wa Chenene? Ng'ombe ana uso? Eh? Yaani kwa ajili ya Mtume Muhammad yule ng'ombe si chochote. Yuko tayari kuwatoa na kuwafanya lolote kwa ajili ya Mtume. Duka lina uso? Duka lina uso? Hao watu wamesomea wapi hao? Duka lina uso? Ala. Hakuna. Na pale usoni papo panajulikana namna gani pamewekwa. Duka lina uso, Sheikh. Hamnielewi. Lakini hakuna kitu chenye thamani kwa yule aliyeitengeneza ile kasida kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isti'malu al-ba'd laysa li wajhun. Maudhui yetu, yule ambaye mu'min, ambaye Muislamu, ambaye anashirikiana na watu, anashirikiana na watu, anashirikiana na watu. Kijana mmoja wa Kiyahudi alikuwa anamtumikia Mtume. Kijana wa Kiyahudi anamtumikia nani? Kijana wa Kiyahudi anamtumikia nani? Hivi wewe ni mtu? Wewe kijana ni mtu? Ni Muislamu? Akaumwa kijana huyu. Huyu kijana akapata maradhi. Mtume alijingoa yeye, akenda mpaka pale alipo yule mgonjwa kwenda kumjulia hali. Kwa hivyo kushirikiana na watu na kuvumilia changamoto mbalimbali zinazotoka kwao ndio utaratibu na maisha ya Mtume Muhammad. Alhadi, usia wangu kwangu na usia wangu kwako na kwa imamu na kamati hii ya msikiti na madrasa, shirikianeni na watu, lakini pia mvumilie changamoto mbalimbali. Watu wana changamoto, Sheikh. Mwalimu, nimekwambia uje hapa kwa maana moja. Kuna vijana nimewaona hapa wakubwa wamesilimu, wana afya, yani wamesilimu, wana afya. Ustadhi, huu ni mtaji huu, tukiuweka sehemu ambayo si yake tumefeli. Na kama hatutoutazama huu mtaji, wengine watakuja kuuchukua huu mtaji. Alhadi, sisi ndugu zako, imamu na kamati yako na wazee wote, ule ni mtaji muhimu sana, na ni mtaji aliokuwa akiusaka na kutafuta sana Mtume Muhammad. Leo mtaji huu umekuja kwenu, mmekaa tu ukajileta. Mnautunzaje huu mtaji? Kushirikiana na watu na kuvumilia changamoto zao mbalimbali ndio utaratibu na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwaombe wote waliohudhuria katika hadhara hii, tutengeneze utaratibu wa kushirikiana na watu na kuzivumilia zile changamoto zao.
Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'dham ajran min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbir ala adhahum. Hauwezi kutoboa ila ufuate njia ya Mtume Muhammad. Ukiifuata ile njia ya Mtume umemaliza kila kitu. Jana tulikuwa katika hadhara moja, katika siku nilipata tabu ni jana. Tumekesha mpaka saa 3 asubuhi, mimi nilikuwepo pale madrasa, alafu saa 4 natakiwa niende kwenye hadhara ya Mtume Muhammad. Wakanipeleka mpaka kwenye hadhara. Walionifaidi wakati nasinzia wanajua wenyewe. Bora tu hapakuwa na hivi vifaa hivi, ndo raha yake. Lakini niliwaambia jana kwenye hadhara ile jana huko, nikawaambia ile nalitia pia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya mzunguko wake mmoja huko, vita mbalimbali kule Hawazini na kina nani, kenda mpaka Jairana kule, alafu akazigawa zile ngawira. Alipogawa zile ngawira, aligawa kwa hikma. Huyu 100, huyu 20, huyu simpi huyu. Si naeleweka? Nafahamika mashekhe? Imamu sikilize vizuri, Alhadi. Tuko wote. Alafu wamechukuliwa hawa, wamepewa chakula wakala. Hawa wamepewa sahani mbili mbili. Hawa wamepewa sahani moja moja lakini na nyama. Wale kule wamepewa na maharagwe tu, nyama hawajapewa. Hao wengine wako hapa hata hiyo sahani ya maharage hakuna. Wameshindia kutazama tu wenzao hivi hivi. Bwana mmoja akasema, ma'udila fi hadhihi alqisma. Bwana akatamka neno ambalo halijavaa nguo, neno ambalo halina stara. Aliyefanya ugavi ule nani? Aliyoufanya ule ugavi nani? Alafu bwana mmoja akasema neno ambalo halijavaa nguo. Mpenzi mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashindwa kuvumilia, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad, ambia ya Rasulullah, kuna bwana mmoja amesema maneno haya, bwana hayana nguo. Ukweli Mtume alikasirika, alibadilika Mtume Muhammad. Mimi Alhaji Lutu akija amekasirika najua, kwa sababu namfahamu vile alivyokasirika, lakini fikra zikawa zinatembea katika kichwa cha Mtume Muhammad, akawa anafuatilia haraka haraka maisha ya wale mitume waliopita, mitume wenzake, changamoto walizokutana nazo. Ghafla anakutana na habari ya Nabiullahi Musa, inamwijia ghafla akiwa ndani ya ghadhabu Mtume Muhammad. Mara imekuja habari ya magumu ambayo alipitia Nabiullahi Musa, ikatoka sauti kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad, sauti inayosema rahimallahu Musa udhiya bi akthar min hadha fasabara. Mwenyezi Mungu we amrahamu Nabiullahi Musa, amhurumie Nabiullahi Musa. Musa aliudhiwa, alikerwa, alifanyiwa magumu, alifanyiwa mazito kuliko haya ya kwangu, lakini akavumilia, nami navumilia.
Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'dhamu ajran min alladhi la yukhalitu an-nasa wala yasbiru ala adhahum.
Mswalie Mtume.
Kushirikiana na watu na kuzivumilia changamoto zao ni katika jumla ya taratibu na maisha ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo wale ambao tumekuja leo katika kikao kitukufu hiki, ukweli ujumbe wangu, tushirikiane na watu, lakini tuzivumilie changamoto zao. Kama hatutozivumilia zile changamoto, wataanza kuchomoka mmoja mmoja kando kando yetu na kuelekea mahala pengine. Fabima rahmatin min Allah walau kunta fadhan ghalidhal qalb. Anachinja Mtume, kama ni mbuzi anachinja, anachuna, anagawagawa vipande, anaanza kuwatuma. Kinyasi, peleka nyumba ile pale, peleka nyumba ile pale. Wewe mzee Rashidi, peleka ile. Si kwamba zile nyumba zote za Waislamu, sio zile nyumba ambazo hapeleka ile nani za Waislamu, hapana. Alhadi, Allah amekupa akili. Bwana mmoja nilikwenda sehemu moja mbali kidogo na mji, nikakuta amenunua mpira, ama mpira ya si mnahitaji. Alafu nimekuta ana eneo amelisafisha, alafu akaweka magoli huku na kule. Baada ya hapo, sikiliza, vijana wadogo wadogo kama hawa, hakuna madrasa huko. Wale vijana wadogo wadogo wale, anawaambia hivi, ikifika saa 10 mnakuja kucheza mpira hapa, ukiharibika mnaniambia mimi naenda kuwanunulia mwingine. Sheikh, hilo gurupu la vijana waliokuwepo katika hilo eneo, namna walivyokuwa wengi. Alhadi, nisikilize bwana, tuko Chenene hapa, tunacheza dakika 20 alafu unapumzika dakika 15. Zile dakika 15 za mapumziko, anawaambia mkitaka kula, kila siku ukitaka kula unawe kwanza, alafu kabla hujamega useme bismillahir rahmanir rahim.
Aswalie Bwana Mtume Muhammad.
Dakika 15 za mapumziko zimeisha, wanaingia kwenye kipindi cha pili. Tutaona na kesho saa 10. Alivuna vijana na waliithamini elimu na namna alivyowavuta mpaka kuja kuingia pale, na watu wananufaika na watu wale. Almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum a'dhamu ajran min alladhi la yukhalitu an-nasa wala yasbiru ala adhahum. Nadhani mnatembea mahala mingi mnakwenda, ustadhi, wewe utakayekuwa unashirikiana na watu, mtu ana tatizo lake, mara kidogo Mara yule anaumwa umeenda kumkagua. Mara hapa Chenene kuna shida namna gani, umesapoti kiasi fulani. Shekhe wewe ni bora, sijui nisemeje jamani. Kuna mahala kuna msikiti kidogo pana shida kidogo, mara umpeleka simenti moja, mara pale madrasa tu pana shida gani. Kuna sehemu nyingine walimu wanapata dhiki, wanafunzi wale wazazi wao wakiambiwa watoe ada ndo hawaendi madrasa. Yule mzazi ambaye basi bora ukae, lakini wewe ukagundua kuna mahala hapo ukawashirikisha wenzako 10 jamanini, au wenzako 20, jamani, kuna mwalimu mmoja kila mwisho wa mwezi tumpe 200,000, wale watoto waende wakasome tu. Haya, wewe unatoa 5,000, huyu 5,000, yule 5,000, yule 5,000, anatumiwa yule mwalimu. Ustadhi, malipo mtakayopata, faida ambayo mtakuwa nayo katika jamii ni hii aliyoeleza Mtume Muhammad, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum. Angalia wale wazazi wao hawana haja. Ladha ya kitu ikipatikana ndio mtu anaingizia mfukoni. Ambaye hajapata ladha, kuingizia mfukoni ni kugumu. Mfukoni shikani karibu sana hapa, lakini autoe mkono hapa ulete hapa, hajapata ladha. Sasa tengenezeni ladha kwanza. Baada ya wale watu kuipata ladha, watapeleka mikono yao mifukoni. Nisiwalie muda, lakini ujumbe wangu kushirikiana na watu, kushirikiana na watu. Habibu, unanielewa? Kushirikiana na nani? Kushirikiana na watu. Hivi kuna teka ambaye yani wewe ni Muislamu alafu umemteka Muislamu, yawezekana? Yani wewe ni Muislamu alafu una mateka ambao ni Waislamu, sinawezekana? Naam?
Haiwezekani.
Haiwezekani eh? Sasa katika sifa za watu wa kheri, katika sifa za watu wema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi nini? Miskinan. Hakuna alifu na lamu hapa. Nimekuweka hapa mbele unanisaidia. Miskinan, au nimekosea? Kuna alifu na lamu hapa eh? Itakuwa ni nakira hii au ni maarifa? Miskina eh? Hivi yatima si yule Muislamu mtoto mdogo yule wa Kiislamu aliyoifiwa ni babie, au hata yule ambaye si Muislamu baba yake kafa na kenyewe ni yatima. Waasira si mikawa naeleweka leo hapa. Nimeipenda hii hadhara, Mwenyezi Mungu aibarikie, Mwenyezi Mungu aikuze, na kina Alhaji Lutu Mwenyezi Mungu awape nguvu, kina Arab Ashraf unazipamba hadhara. Vijana nyinyi ambao mnakuja humu munapendezesha hadhara. Haina maana mtu labda anavyokuambia usiondoke, ah, huyu hanipendi, hataki maendeleo yangu. Yani anahitaji kile kikao cha pale kiendelee kupata nuru kwa sababu ya uwepo wenu. Muislamu akiambiwa kaa hapa huwa anakaa, akiambiwa nyanyuka na nyanyuka, akiambiwa nyamaza na nyamaza. Yule ngamia aliyotiwa kitu puani, hata kama kale katoto kadogo katakuwa kanamkokota, yeye anafuata tu. Almu'min kal jamalil anifi idha nqida nqada wa idha stunikha istanakha walau kana alladhi yaquduhu waladan saghiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni maneno yaliyotoka kuzungumzwa na Samahati Sheikh Abdul Aziz, maneno ya kijamii, na haya ndio mawaidha ambayo huwa tunayataka yanaingia kwenye jamii.
Kama hivi kuchanganyikana na watu. Uislamu hautaki ubaguzi. Yataka wale watu uchanganyike nao, uwavute kule waliko, waje huku kwenye kuongoka. Na sasa huwezi kuwapata kama hujachanganyikana nao. Ndio maneno tuliyopata kwa Sheikh Abdul Aziz, maneno ya kijamii kabisa, na amezingatia location ikoje, maeneo lenyewe likoje, linahitaji sana kuchanganyikana. Hata kama ni mlevi Sheikh, kuna staili zake za kuchanganyikana naye. Msiwakwepe watu, waleteni hawa vijana, tunatakiwa tufaidike nao ambao wameingia katika Uislamu, na mwakazanie, ikifika mahala mwasogeze kwa Sheikh Abdul Aziz, wakapate maarifa, wasikae tu hapa, wasogee waje wasaidie jamii pia vile vile. Kwa hiyo hao wawe chachu insha Allahu Taala. Microphone hii nairudisha kwa Master Solomon hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa yote ni mapenzi. Abdulaziz, unajua umeona kama ananipenda naye bwana. Ananipa jina la ajabu. Sasa sawa. Niseme hivi, hadhara yetu alhamdulillah imekwenda vizuri. Waliokuja karibuni. Niulize labda mmetokea sehemu gani? Soloi. Mashaallah. Karibuni sana. Hamjachelewa. Hadhara ipo lakini iko mwishoni. Wallahi kulikuwa na mambo mazuri, usomaji wa Qur'an wa kimataifa. Maana nikiwaambia hivyo ni kama lazima niwasononeshe mwakani muwai inshallah. Nasema lakini hamjachelewa, mmepata baraka za Mtume. Mmesema wakubwa hao wamekanyaga, basi tumepata baraka za sehemu hii, haijaarifisha shughuli hii kama leo, na Mwenyezi Mungu atawalipeni inshallah. Lakini mimi niseme nyinyi mtakuwa na mambo mawili. Nimeona mko na madufu, mpige kiamu, baada ya hapo mtakuwa na kaswida, ni jambo lenu. Ila tu kwamba labda niombe idhini moja kwa wanakamati. Sheikh Shaban, utaomba utatoa nani? No.
Nilikuwa nasema hivi, kwa nyinyi ambao mlikuwa mnatoka mbali, mnamaliza hapa, mtafanya safari, sisi wenyeji tunaendelea na jambo.
Ndio. Na mimi nilikuwa nimefikiria hivyo hivyo. Na mimi ni kwamba wengi walioko wageni wanaenda mbali. Sasa nyinyi kuwakatisha itakuwa si vizuri. Lakini mimi nilikuwa nafikiri nyinyi muendelee, lakini naomba idhini yenu mwaruhusu wazee washekhe wanaenda mbali, wana safari, sio kama mko radhi. Iko vizuri Sheikh Abdul Aziz? Basi na kiamu tutakuwa tumeshiriki. Mbona tumeshiriki kama huyu bwana mlivyoona alikuwa anataka ananikimbia hata mimi, lakini bi Rasulillah ameiona ilivyopigwa. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri kabisa. Kuna mapungufu, mimi nadhani kwa wale wageni basi tuingie pale msikitini chote, lakini nitoe angalizo kama MC ambaye nimepewa nafasi, chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo msio na haraka, na mliokuja mtakula, lakini nahisi kwamba mna njaa, lakini mtakula. Mnaelewa Shabani? Naomba lizingatiwe hilo. Hii ndio falsafa yangu kama Sheikh alivyosema, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi wa miskinan wa yatima asir. Chakula ni muhimu sana kumpa mtu. Jana Sheikh niligombana na kijana mmoja hapa kwenye nilikuwa naandaa, kama nilivyokuona wewe, nimeiga mambo. Wallahi alikuwa anasimamia, si mnamuona alivyo, lakini alisimamia kulisha hadhara ile ya Dodoma Usis ina watu zaidi ya 5,000 Sheikh, lakini anasimamia yeye. Na jana kulikuwa na harusi nilisimamia. Sasa niyo kijana akaanza kuchukua chakula anapitisha pembeni. Wallahi nilimtukana mpaka nikamwambia wanangu, hapa nimekosea, lakini Mungu atanisamehe kwa sababu haufuati utaratibu wangu. Lakini na ina imani katibu wewe, lakini nitapata tu mnongonezo kama watu hawajala. Mimi niseme hivyo, nikikukabidhi wewe itakuwezekana wewe ndio utawanyima watu chakula. Kwa hivyo no.
Kuchanganyikana na watu na kuvumilia changamoto zao.
Basi inshallah. Basi sawa. Kwa hiyo naomba urudi hapa.
Mimi nina jambo moja tu.